Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Ikiwa leo tupo katika hadithi ya 9. An Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhri radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman mtoto wa Sakhri, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nililowakatazeni fajtanibuhu, liepukeni, kwa maana jiepusheni nalo. Wama amartukum bihi faatuu minhu mastata'tum, na nililowaamrisha liendeeni kiasi muwezavyo. Kwa maana mumeamrishwa kufanya ibada, fanyeni ibada mpaka mtu ajione hapa ndio mwisho wangu. Mumeamrishwa kutoa, toeni mpaka ujue huu ndio uwezo wangu wa kutoa. Faatuu minhu mastata'tum, liendeeni kiasi muwezavyo. Fa innama, hakika si mengineyo, ahlaka alladhina min qablikum, kuliwaangamiza waliokuwa kabila yenu, kathratu masailihim, wingi wa kuuliza kwao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao na mitume wao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, ameipokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Ameipokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Katika hadithi hii inatuelekeza ni namna gani ambavyo mwanadamu unatakiwa usipuuzie katika mambo ya kheri, hasa amri na makatazo. Ni kwa kiasi gani mtu umeelekezwa kuweza kujipinda, isifikie mahali tu kwamba hivi atayari bana, mimi siwezi hivyo, mimi siwezi bana, mimi siwezi. Pana, bali alaika bilkais, kama vile alivyosema Mtume sallam, inna Allaha yalumu ala alajzi. Katika khairati hizi nyingi usiwe basi ni mtu sasa, mimi hiyo khairi hiyo siwezi bana, mimi kitu hiki bana siwezi. Fanya kiasi unachoweza. Na kumeingia mambo mengi humu ndani ya tahadhari, kwamba kumbe kule kuhojihoji pia nako wakati mwingine si kuzuri sana. Na wako watu sasa hivi mahodari wa kuuliza kila jambo, tena na kushadidia kwenye hilo jambo la kuuliza wakati mwingine, alafu hata halina faida yoyote. Mtu anakuuliza fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Mtu wewe ukimuuliza nguzo za swala ni ngapi hajui. Ukimuuliza mambo gani yanaharibu sala ya mtu hajui. Jambo gani linaharibu saumu hajui. Wewe mpaka ukenda ukatafuta mambo haya, si ni wazi dini yako tayari waijua yote? Hakuna maskini. Kwa hiyo kuuliza uliza wakati mwingine kunaweza kuleta shida, kama ambapo Mtume anatuambia walioangamia katika umma zilizotangulia aghalabu ilikuwa sababu ni kule kuuliza uliza kwao, lakini pia na kutofautiana na mitume wao, wakielekezwa hivi wao wanakwenda vingine. Hadithi hii nayo yaambiwa miongoni mwa sababu za kuja hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam khatabana, alituhutubia. Ndani ya hutuba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ayuha nnasu, enyi watu, Qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju, amekufaradhishieni Mwenyezi Mungu haji, hijini, manake nendeni katika nyumba yake tukufu kwa ajili ya ibada. Faqala rajulun, mtu mmoja akamuuliza Mtume, akullu ami ya Rasulallah, je, ni kila mwaka wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Fasakata, Mtume sasalamu akanyamaza. Hatta qalaha thalatha, mpaka huyu muulizaji akawa amelisema hili la kuuliza, ameliuliza swali hili mara tatu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, na ndio ikawa kwa ajili ya wenzake pia, lau qultu naam, lau ningesema ndiyo, la wajabat wala mastata'tum, ningesema ndiyo ingepasa hija kila mwaka na msingeweza. Thumma qal, kisha ndo akasema, dharuni ma taraktukum, niacheni yale niliyowaacha, kwa maana lile ambalo sikulitolea labda ufafanuzi, basi wewe lichukulie kwa vile vile lilivyosemwa, usiwe tena haja ya kusema unaanza kuhojihoji. Katika jumla ya mifano ya watu walioangamia kwa sababu ya wingi wa kuuliza, nafikiri ni kisa maarufu cha ng'ombe wa Bani Israili. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, wakasema ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi inna albaqara tashabaha alaina. Mwisho anawaambia ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ng'ombe gani? Akiambiwa ng'ombe kadha kadha, wa rangi gani? Wakenda wakaambiwa bakaratun safra, achinjeni ng'ombe wa rangi ya njano. Sangalia kizaazaa walichokipata Bani Israeli, kwenda kumtafuta ng'ombe wa rangi ya njano mpaka walipokuja kumpata, shughuli nayo ilikuwa imewapata. Sawa eh? Hii rangi ilikuwa rangi tu, sio kwamba labda alikuwa rangi ya njano kuonyesha kwamba ng'ombe yule pia alikuwa pengine alikuwa ni ng'ombe wa tarehe kesho 25. Hapana, yeye alikuwa ni ng'ombe tu wa rangi ya njano basi. Yaani ng'ombe ndo amefuatwa, sio kama yeye ng'ombe alifuata. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, kama mimi ningeitikia nikasema ndiyo, ingekuwa tayari haji ni kila mwaka. Leo hii haji ni mara moja tu kwa umri mzima, lakini angalia shughuli ilivyokuwa. Mtu anaweza kuitafuta haji mpaka akafa hajaipata. Kuna wale wanaosema haya, Mungu mwenyewe atatujalia. Wengine wanaokata tamaa wakasema hilo jambo hilo mbasi. Lakini kuna wale wanaothubutu wakasema mimi ngoja niitafute. Ukashangaa mtu ameitafuta na hakuipata mpaka amekufa hivyo hivyo. Je, ungeambiwa ni kila mwaka, ni kila mwaka? Kwa hiyo tufuate maamrisho na maagizo ya Mtume kama tulivyokuwa tumeelekezwa, na lile ambalo amelinyamazia nasi tulinyamazie, ili tusije tukajibebesha uzito wenyewe. Kwa leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.